Sijawahi kufanya hivyo, vipi nitawezamo? Nitakufundisha namna ya kuweza kuwa katili na namna ya kuua, usijali kuhusu hilo. Kama nakumbuka msikilizaji, hayo ni maongezi baina ya Nyasato pamoja na Kani katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Nitarudi Mwanangu. Mwishoni kabisa tuliishia wakati Bwana Joel alikuwa anaendelea kusoma kutoka alikuwa ameambiwa kusoma na mtoto wake. Alikuwa ameishia pale alipo anasema kwamba waheshimu baba yako na mama yako ili uishi maisha marefu katika nchi inayokupa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe. Usimshuhudie jirani yako uongo. Usitamani nyumba ya jirani yako wala mke wake wala mtumwa wake wa kiume au wa kike wala ng'ombe wake wala punda wake wala chochote kile kilicho ni mali ya jirani yako. Aliweka kituo lakini umeme ulikatika tena huku sauti ya Lulu ikisikika. Ehe baba, una sababu ya kuniua au? Ilikuwa ni swali ambalo lilimfanya Joel kukaa kimya hata cha kujibu alikosa. Nisamehe Lulu, alisema Joel. Basi nikukaribisha msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 8 msimu wa pili simulizi Nitarudi Mwanangu. Mtunzi akiwa ni Sam Tafu, director wendo na kusimulia, imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix. Tunaendelea na sehemu hii hapa ya 8 kujua nini kilijiri. Kimya kilipita huku Joel akiwa anaendelea kuitazama Biblia ambayo ilianza kudondokewa na damu. Kwa umakini wa hali ya juu sana alijipapasa katika eneo la paji la uso wake ili kujua kama kulikuwa kuna damu, lakini alipokuwa ametoa mkono wake hakuona damu ikiwa iko mahali pale. Hii ilizidi kumuogopesha sana alipotazama Biblia kwa mara ya pili na kuona bado damu inaendelea kudondoka katika Biblia ile. Tone baada ya tone lilidondoka. Moyo wa Joel ulienda mbio sana. Ulidunda mara mbili ya mwanzo. Macho yalikuwa yamemtoka. Kwake aliamini kwamba kumuua Salome na wazazi wake kungeweza kumfanya kuishi kwa amani, kumbe ilikuwa ni kama vile alikuwa anakaribisha matatizo ambayo hakuwahi kabisa kuwa nayo. Matatizo haya yalizidi kila leo hadi ambayo ilizidi kumweka katika wakati mgumu sana. Kuna mmoja ambaye umemwacha naye unatakiwa kumuua ili uwe huru. Sauti ya Rusi ilisikika ikiwa inatokea katika pembe ya chumba. Joel aliruhusu macho yake kuweza kutazama upande ambao sauti imetokea. Alimuona Rusi akiwa ameshika picha mkononi. Mwili wake ulikuwa unadondokwa na mafunza wakubwa wakubwa kiasi huku akiwa anatembea na kumfuata. Woga ulimwingia sana Joel ambaye alitaka kufungua mlango, lakini alihisi kama vile kulikuwa kuna mtu ambaye alizuia mlango ule usifunguke kwa nje. Ni kweli kulikuwa na mtu, tena sio mwingine bali ni Mama Rusi ambaye alikuwa ameshikilia kitasa. Joel, hakuna ambako utakwenda kwa sababu haya yote ni wewe kabisa ndio ambao umeyataka. Wewe ndio ambao umesababisha mateso ya mwanangu Lulu. Lakini hongera kwa kuweza kufanikiwa kumuua Salome, kwa hilo nakupa mkono, ila bado huyu mtu huyu yupo hai. Yeye ni sehemu ya watu ambao watabeba mateso yako endapo kama hatokufa, Rusi alisema, kisha akamsogelea Joel hadi karibu yake. Mkono wake wa kulia ulimgusa Joel ambaye alikuwa anatetemeka huku akiwa anamaliza sala na dua mbalimbali ambazo alikuwa akimwomba Mungu ili aweze kumnusuru katika kisanga kile. Sehemu ambayo alikuwa kaweka mkono kulikuwa kuna mafunza ambao alikuwa anadondoka na kuanza kumtambaa Joel. Kuna huyu anaitwa Alex. Sifahamu niliwahi kumkosea nini hadi alikubali kabisa kushirikiana na ninyi. Sijui ilikuwaje yani hadi akaenda kumteka Lulu na kuleteeni wewe. Ila ninachotaka mimi ni kuona tu ni kwamba unamuua. Kushindwa kwako kufanya hivyo ni mauti kwako, alisema Lulu, kisha akamuonesha Joel picha ya Alex. Naye alitazama kwa umakini sana. Macho yake yaliyokuwa yamejaa uoga alitazama picha ile. Nafahamu kwamba unamjua vizuri sana. Sasa nakuomba umtafute. Nenda umtafute kisha umuue. Baada hapo ndio itakuwa ni mwisho wa mateso yako. Sitakuja tena kukusumbua, nitakuacha tu ufurahie kile ambacho unakifanya. Wewe zingatia tu, bye, alisema Rusi, kisha alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Joel hakuona kama sehemu ile ilikuwa ni salama. Alifungua mlango wa chumba akiwa na kasi ya ajabu. Alifungua mlango wa sebuleni kisha alitoka hadi nje ambako nako hakutaka kabisa kukaa, kaelekea nyumbani kwa Carolina. Alikimbia kwa kasi ya ajabu mno, kama angeweza kukutana na mtu mwingine siku ile basi angemshangaa sana, kwa kuwa sehemu ambayo Carolina alikuwa anaishi sio mbali kwake na kwake ilizosha kabisa kama dakika 7 tu kuweza kufika katika nyumba yake ambayo haikuwa na gate. Alianza kubisha hodi. Aligonga mlango kwa nguvu sana huku akiwa anataka kufunguliwa. Carolina, Carolina, fungua mlango. Fungua mlango Caro, alisema Joel akiwa na hema sana. Kwa muda wote ambao alikuwa anakimbia hakujua kama alikuwa yupo na boxer tu. Sijui wala chini ambako alikuwa amevaa nguo nyingine. Uoga wa kuuawa ulitokana na matukio ambayo alikuwa anayaona alimfanya asahau kabisa kila kitu.
Akaendelea kuita na kwa bahati nzuri sauti yake ilipenya katika masikio ya Carolina ambaye alihisi kama vile kuna mtu nje, ila aliogopa kuamka hadi pale ambapo sauti ilipokuwa imepita tena aligundua kabisa ni Joel ndio ambaye alikuwa yuko mahala pale. Alinyanyuka kutoka kitandani kisha kaelekea mlangoni na kufungua mlango, lakini alishangaa kumkuta Joel akiwa na boxer tu, kitu ambacho kilimtisha na kuamua kufunga kabisa mlango. Alihisi ni kama Joel ameanza kuchanganyikiwa kutokana na matukio yake ambayo alikuwa anayafanya siku za hivi karibuni. Carolina, Carolina, njoo ufungue mlango. Nifungulie, wananiua, alisema Joel kwa sauti kubwa huku akinabisha mlango. Kuna nini? Mbona upo na boxer tu unanitisha bwana? Carolina naye alijibu bila hata kufungua mlango. Njoo nifungulie, Joel alilalamika huku safari sauti yake ikiwa na kilio cha kuku kinafuatia. Carolina alihisi ni kweli bosi wake alikuwa katika wakati mgumu na yeye ndo alikuwa ni msaada wa pekee kwa wakati ule. Aliamua kufungua mlango na Joel akaingia ndani bila hata kusubiri lolote lile. Alielekea hadi chumbani kwa Carolina na kujificha uvunguni mwa kitanda, lakini hata hapo alihisi kabisa sio eneo sahihi la kuweza kujificha. Alitoka na kwenda katika choo, lakini hakuona sehemu nzuri, akarudi tena uvunguni. Uoga uliendelea kumtafuna taratibu. Matukio ambayo aliyafanya alianza kumtesa bila ya mwenyewe kujua. Baada ya Carolina kufunga mlango, alitazama sebuleni, lakini hakuweza kubahatika kumwona Joel, kitu ambacho kilimfanya aanze kuita, Joel, Joel, uko wapi? Sauti yake ilienda bure, si Joel wala makorokoro yake ambayo alikuwa ameitikia. He, si alikuwa hapa? Joel, Joel uko wapi? Aliendelea kuita safari sauti ya mguno ambayo haikuwa na maana maalum ilisikia kutokea chumbani kwake. Kumbe upo chumbani, hadi umenitisha bwana, alisema Carolina ambaye alikuwa amevaa night dress nyeupe ambayo ilikuwa inalinda mwili wake uliokuwa ni mtupu kwa ndani. Kitendo cha kujua kwamba Joel yupo chumbani kwake kilimpa ujasiri wa kuweza kufanya na kusema kitu ambacho alikuwa anakitamani kukisema kwa muda wote katika maisha yake. Kwa aliona ilikuwa ndio nafasi pekee ya kumwambia Joel ukweli wa moyo wake kwamba alikuwa anampenda na anatamani kuwa naye pamoja. Ui, bora ise. Yani hapa nikifika navua hapa nguo, nafunga mlango na mafunguo kabisa, naweka sehemu nyingine kabisa, hatachomoka leo, alisema katika moyo wake huku akiwa anang'ata midomo yake kwa chini. Kwa hatua za kawaida alipiga hatua hadi chumbani bila hata kutazama kitandani, kwa kuwa alitambua wapi switch ya taa ilipo. Alizima kisha alivua nguo na kuwasha tena. Mwanga wa taa uliporudi ulionyesha mwili wa Caroline ambao ulikuwa umenona mithili ya nyama ambayo ilikuwa imebanikwa. Umbo lake lilikuwa linajificha katika nguo ambazo alikuwa anavaa, lilionekanika vyema. Kwa wakati ule, kama angetokea mwanaume lijali asiyeshiba imani ya kiroho, basi angemla mwana kondoo yule aliyekuwa ameelekea kibra tayari kwa ajili ya kuchinjwa, na hakika kitanda kisingezaa haramu kwa siku ile. Joeli baada ya kuona Carolina yupo ndani, aliamua kujitokeza huku wasiwasi ukiwa nyuma yake. Alianza kutokeza miguu kisha kiwiliwili kilifuatia, kitu ambacho kilimfanya Carolina shangae. Aliuliza huku akiwa anatupa funguo uvunguni baada ya kufunga mlango. Ni nini ambacho kilikuwa kina kukimbiza muda wote? Lucy ataniua, ataniua Lucy, alisema Joel ambaye mkononi alikuwa ameshikilia picha. Macho yake yaliangalia umbo la Carolina, ila kutokana na uoga aliokuwa nao hata hisia kwa wakati ule hazikuwa ndani ya mwili wake. Lucy kafanyaje? Usiniambie kwamba bado unaendelea kuota ndoto zako tu za ajabu ajabu. Sio ndoto, ni kweli kabisa. Ni kweli. Sinaona kabisa hata hii hapa alama hii hapa sikioni, alisema Joel huku akiwa anaonyesha alama ambayo ilikuwa iko sikioni. Carolina aliangalia ila hakuamini kile ambacho alikuwa anaambiwa, na mwisho akasema, kwa hiyo nafanyaje? Maana ni usiku. Ilikuwa ni swali la mtego ambalo alikuwa anataka jibu lenye mfanano na kile ambacho alikuwa anakiwaza. Kwenda nyumbani nitauawa. Wataniua, naomba tu nikalale sebuleni. Joel alisema huku akiwa anakwepesha macho yake ili asimwangalie Caroline ambaye alikuwa anachezea matiti yake na kumsogelea, kisha alimkumbatia. Joel bwana, sidhani kama kuna kitu ambacho niliwahi kukufanyia hadi usinipende. Sidhani kama nilishindwa kuvumilia muda wote ambao nilikuwa nakuambia kwamba nakupenda, alafu unasema kwamba unamheshimu mke wako, lakini hivi sasa mke wako hayupo. Please, nakuomba give it to me, alisema Carolina huku akiwa analazimisha kupewa busu kwa nguvu. Akili ya Joel kwa muda ule haikuwa kuhusu mapenzi. Alichokuwa nakiwaza ni vipi angeweza kuchomoka katika kisanga kizito cha kutokewa na mzimu wa mke wake na pia watu wengine ambao amekwisha kuwaua. Kitendo cha Carolina kujibebisha na kujishikashika katika sehemu zake nyeti halisi ni kama vile anatolewa katika mstari, jambo ambalo lilimfanya ashike kitasa ili aweze kuondoka mahala pale. Sikuja hapa kulalamikiwa kuhusu how you love me.
Nilikimbia matatizo yangu tu nyumbani kwangu, alisema Joel huku akijaribu kufungua mlango usifunguke. Carolina baada ya kuona Joel amemtolea nje alipatwa na hasira, lakini alipokumbuka kwamba ni ngumu kwa mtu yule kuweza kutoka katika chumba chake aliweka tabasamu na kujirushia kitandani, kisha alisema, utakaposhindwa kufungua mlango basi karibu. Uwanja upo tayari kabisa na nimeshajiandaa kwa mechi. Njoo nifungulie bwana, alifoka Joel. Kweli eti sitakufungulia ni hadi unipe penzi. Kwanza sasa hivi ni usiku na kumbuka kwamba umetoka kwenu kuja hapa kwa sababu unakimbia matatizo, so karibu, mimi nipo hapa, nitakuondolea stress tena tena, ngoja nilale hivi. Carolina alisema huku akiwa anajilaza kwa mtindo wa mbwa. Alijifanya hivi makusudi kabisa kwa kutambua kwamba Joel asingeweza kukwepa kumpa penzi. Joel alifanya kukomaa dakika za mwanzoni, lakini kadri alivyokuwa anapeleka macho katika kitanda ndivyo alikuwa anakutana na mwili wa Carolina ambao ulikuwa unavutia mno. Hatimaye kichwa chake cha juu kiliwasiliana na kichwa chake cha chini, ambapo mawasiliano hayo yalifanyika kwa ushirikiano wa ubongo na moyo. Hatimaye alijisahau kabisa kama alikuwa na stress za kukimbia mizimu. Aliweka picha chini na kupanda kitandani. Kilichofuata ni siri yao wenyewe, ambao shuka zilipelekwa pembeni na maji yalimwagwa. Kila mmoja alikuwa katika dimba lile lililokuwa limezungukwa na mashabiki kama dressing table, kabati la nguo, stendi ya viatu, pamoja na mashabiki wengine kama mende ambao walikuwa wametoka chooni na kwenda kushangaa mara baada ya kusikia chaga zikiwa zinalalamika. Haya bwana. Upande mwingine wa simulizi yetu ni taarifa ya kwamba Upendo yupo kituoni anashikiliwa na polisi. Ilimchanganya sana Lydia ambaye usiku wote alilala huku akiwa ana mawazo mno. Sio moja wala mbili ambayo ilikuwa inaingia katika kichwa chake. Usiku mzima alikosa usingizi akiwa anaomba kupambazuke ili aanze hatua ya kwanza kufuatilia kesi ya ndugu yake ambaye alikuwa anampenda kupita maelezo. Ingawa matatizo ya familia, pindi jua lilipokuwa limechomoza alienda chumbani ambako alikuwa amemlaza GE, kisha akamuonesha ishara kwamba atarudi katika eneo lile. Ingawa GE hakuelewa nini mama yake alikuwa anamaanisha, lakini aliitikia kwa kichwa na Lydia aliondoka mara pale. Alienda kupanda gari yake na kutoka nje ya nyumba yake kubwa ambayo ilikuwa na geti. Akiwa nje anajiandaa kuondoka mazima, ghafla simu yake iliita. Alipoangalia aliona jina la Khan likiwa limejitokeza katika kioo. Aliamua kupokea na kuweka sikioni huku akiwa anagandamizia kwa bega. Khan, sorry, usione kama vile nakupuzia, ni hivyo tu mambo yamekuwa mengi, alisema Lydia baada ya salamu. Usijali, nakuelewa. Hata hivyo nilikuwa na shida na dawa. Khan aliongea. Dawa ya vidonda na kupoza maumivu. I mean uvimbe, alisema. Basi sawa. Kuna kesi ya ndugu yangu naifuatilia, ila jioni nikirudi basi hakuna shida, nitakupa tu. Sawa Khan? Okay, poa. Nitakueleza wapi ambako natakiwa kuleta, maana siko vizuri sana kiafya. Kwani sio pale hope kwako? No, pale nimehama. Kuna sehemu ambayo nipo, nitakuelekeza. Khan alisema. Okay, niko kwenye gari, nikifika nitakupigia ili unielekeze vizuri, alisema Lydia na kukata simu. Sasa umakini aliweka katika gari ambapo aliongeza mwendo kidogo. Dakika 10 mbele alikuwa yuko nyumbani kwa Maupendo. Aliingia ndani na kumkuta baba yake akiwa amejilaza katika sofa, hana hata habari. Baba, shikamoo. Ah, maraba, ndo unaenda kituoni? Baba Upendo aliuliza kwa kebei kidogo. Ndio, mama yuko wapi? Okay, yupo ndani. Huyo hapo, alisema Baba Upendo huku akiwa anamwangalia Maupendo ambaye alikuwa amesimama karibu na sofa. Tuondoke, alisema Maupendo. Okay, nyaraka zote si umebeba au? Ndio, nimebeba. Okay, kama ni hivyo basi hakuna shida. Walianza safari ya kuelekea kituoni huku akiwa na nyaraka muhimu ambazo zingeweza kuwasaidia kuwasilishwa kwa wakili au mwanasheria ambaye angeweza kusimamia ile kesi. Walifanikiwa kufika sehemu husika na kukutana na wakili ambaye alikuwa amewapa maneno yaliyokuwa amewavunja moyo kabisa. Hakuna ambaye aliamini kama ni kweli maneno ambayo walikuwa wanayasikia alikuwa anatoka kwa wakili. Mteja amekuwa ni mgumu na kibaya zaidi amegoma kabisa kuonesha ushirikiano, sijui nafanyaje, alisema wakili ambaye alikuwa anaitwa Abdul Isa. Kivipi? Kwa hiyo kesi itaendeshwaje? Aliuliza Lydia. Hapa hata mimi nakosa kabisa cha kusema kwa sababu naona mambo yakizidi kuwa ni magumu, na kama akiendelea hivi basi hakuna kitu ambacho tutakipata. Kwa jinsi ambavyo inaonekana na ukubwa wa kesi yake anaweza kabisa kutumikia miaka mingapi? Akauliza Maupendo. Abdul Isa alivuta pumzi ndani kisha aliacha kwa nguvu na kusema, kesi ya mauaji aina kama yake ni ngumu sana na huenda kanyongwa, labda hakimu aone tu kwamba hakuna sababu ya kuweza kufanya hivyo. Jesus Christ, Yesu wangu, Yesu wangu.
Maupendo alisema kwa sauti, mikono yake alikuwa ameiweka kichwani huku akiwa anamwangalia Lydia ambaye alishindwa hata zungumza nini. Ubaya ni hapo kwamba anashindwa kabisa kutuambia ni nini na nini. Anashindwa kutoa ushirikiano ambao ungeweza kusaidia hata askari watakapokuwa wamemuuliza. Anasema yeye ana bosi ambaye amemtuma, lakini huko kwingine hasemi. Alisema Raisa bila hata ya kupepesa macho. Ukweli huu kutoka kwa mwanasheria uliendelea kuwaumiza ndugu wale ambao walishindwa kabisa watafanya kitu gani. Hata alipouliza maswali mengine mengine kuhusu sheria na namna ambavyo itaweza kutekelezwa, walijikuta wanamkosa kabisa upendo wao. Ila msife moyo, nitafanya juu chini, nitahakikisha kwamba naweka hili sawa. Hapa nimemaliza kupanga baadhi ya taarifa, hadi Jumatatu kila kitu kitakuwa sawa, alisema Raisa. Unamaanisha kwamba Upendo atatoka au? Aliuliza Maupendo. Siwezi kusema ndio au hapana, lakini msijali. Acha tu niwaache, nazo nyaraka naziomba, then baada ya hapo mama tutawasiliana tu kwa kuwa namba yako mimi ninayo hapa, basi wewe ndo tushaka, alisema Abdul Isa, ambaye alibeba nyaraka kutoka mikononi mwa Maupendo ambaye alikuwa amenyong'onyea, kisha aliondoka mahala pale. Kina Maupendo nao hawakuona kama katika lile eneo walikuwa wanahitaji kukaa, waliondoka, lakini matumaini kwa upande wao yalikuwa ni madogo mno. Upendo mwenyewe kwa anasemaje? Basi yake yuko ndani ya mahabusu alionekana kama mtu ambaye alikuwa amekosa amani hivi. Siku hii ilikuwa ni tofauti kabisa na siku zote ambazo alikuwa amekaa ndani. Macho yake yalianza kudondosha machozi ambayo alikuwa ameyazuia katika nguo yake. Moyo wake ulikuwa unamuuma kwa kuwa alikumbuka siku ile ndo ingelikuwa mtoto wake ametimiza mwezi mwingine katika uso wa dunia. Chris mwanangu, najua umepumzika katika nyumba yako ya milele na siwezi kabisa kuona tena katika maisha yangu, lakini hii haiwezi kufanya kwamba nisikupende mwanangu. Nakupenda Chris. Najua kwamba nilikuahidi mengi sana katika maisha yako, lakini hadi muda huu hakuna ambalo nimelifanya. Inaniuma kuona kwamba eti nimeshindwa kabisa kukamilisha ahadi ya kuweza kukutunza na kuweka ukiwa kwa salama katika uso wa dunia kama nilivyokuwa nimesema, lakini nimeshindwa kufanya hivyo. Udhaifu wangu katika kukulinda dhidi ya watu wabaya leo hii kunanidondosha machozi mama yako. Chris, sijui ni lini macho yangu yatakapokauka machozi kila ifikapo tarehe kama ya leo. Najua nitakuwa nakukumbuka na kila nitakapokuwa nafanya hivyo basi nitadondosha machozi yangu. Yote haya ni upendo wangu kwako, thamani yangu kwako. Nashukuru sana kwa Mungu kwa kuweza kuleta na kukuchukua ili hali bado nilikuwa nakuhitaji. Nashukuru kwa kuweza kunipa furaha ya muda mfupi. Furaha ambayo sioni kama eti itakuja tena maishani mwangu kwa sababu nimeshatengwa na babangu. Nimetengwa na watu wote ambao nilihisi kabisa kwamba ni wazuri kwangu. Upendo alizungumza ndani ya moyo wake kisha aliweka kituo huku machozi yakiendelea kumdondoka. Alimwangalia Karen ambaye hakuonesha kujali kilio chake, ndio kwanza alicheka. Unacheka nini? Aliuliza Upendo kwa sauti ambayo ilikuwa na jazba ndani yake. Hey, naona unalia nini? Karen aliuliza huku akibetoa midomo yake, kitendo ambacho kilimkera Upendo. Hasira zilimpanda, hakujali ni wapi ambako alikuwa. Alimsogelea Karen huku akiwa anasaga meno yake kwa hasira sana. Pindi alipofika karibu yake alisema, unahisi kwamba machozi yangu yamebeba nini? Lilikuwa ni swali ambalo lilimfanya Karen acheke. Ni uoga au unataka kusema nini labda? Ushajua. Kabla hata hajamaliza alishtukia meno ya Upendo yakitua katika sikio lake la kulia na kuanza kuling'ata. Dakika moja mbele, sehemu ya sikio ambayo ilikuwa imetobolewa na kuwekwa heleni ilitemwa kutoka mdomoni mwa Upendo. Nadhani umeona jinsi gani ambavyo nisivyokuwa muoga. Nisikilize. Ukijifanya kunichukiza na kuua, na kuambia kwamba nakuua hapa hapa ndani, alisema Upendo kwa kimwangalia Karen ambaye alikuwa analia kwa sauti. Hii ni kwa ajili ya mwanangu Chris ambaye umemuuza na akauawa. Nitakapokuja kukuua nitahakikisha kwamba kichwa chako nachoma moto na nakukula, alisisitiza Upendo. Damu ikaendelea kutapakaa katika chumba kile huku sauti ya Karen ikiwakumbusha askari kwamba kulikuwa na ugomvi ambao ulikuwa unaendelea katika moja kati ya vyumba vya mahabusu. Atakuwa alikimbia kumkuta Karen akiwa anatokwa na damu, naye alipoulizwa nini kilitokea alisimulia. Vipigo sasa vilihamia kwa Upendo ambaye alichukuliwa na kupelekwa katika chumba cha mateso. Askari walianza kumpiga na kumtesa, lakini vile ambavyo alikuwa anapigwa ndivyo alivyokuwa anazidisha hasira ya kutaka kutoka maeneo yale ili kwenda kufanya mauaji kwa watu ambao walikuwa wamemuua Grace pamoja na mtoto.
Alijikuta anasahau kabisa kuhusu mateso na sasa aliyakumbuka maneno ya Grace siku ya kwanza kabisa akiwa anaona naye. Shikamoo dada. Marahaba, unataka nini? Samahani, ni ngoja kwanza nikaonyeshe mtoto wangu. Alikumbuka jinsi ambavyo aliongea mara baada ya kuingia ndani na kumnyonyesha mtoto kisha akatoka nje. Ehe, naambia dada yangu, naona upo na watoto alafu we mwenyewe ni mtoto. Huyo mama wa watoto yuko wapi? Najua na matatizo ndio maana nalia. Aya, sasa unavulia hivyo unanifanya mimi nashindwa kabisa hata kuweza kusaidia. Nashindwa, hebu nisimulie tu ndugu yangu. Huenda sitakupa mimi msaada lakini utapewa na ndugu wengine huko mbele. Bwana, unajua unanichanganya. Alafu umekuja hapa bila kuongea unazidi kulia, unaniogopa. Okay, naitwa Upendo Joshua Stefano. Ndio jina langu. Na unaitwa nani na umetokea wapi? Alikumbuka jinsi gani Grace alimpa historia yake ambayo ilimdondosha machozi. Ndio hivyo dada yangu. Na hapa kuna wadogo zangu ambao natakiwa kwenda kuwachukua huko. Au na hawajakula bado. Hey, historia yako imeniumiza Grace. Imeniliza sana. Nimelia mno. Unajua kwamba nimekulia katika mazingira ya raha sana. Mazingira ambayo hata leo hii nikisema kwamba nikupeleke nyumbani utatamani ukae pale pale uishi, lakini sina ndugu sasa hivi wa kuweza kunipa msaada wote. Wote hawa sio kwamba wamekufa, la hasha, bali wapo hai kabisa. Na ni kwamba kutenga huko kulisababishwa na mimba ya huyu mtoto. Kupewa kwangu ujauzito na mwanaume ambaye nilikuwa namuamini kwamba atakuwa maisha yangu ndio ambao kumepelekea haya yote. Wanaume hawa ni mambwa, tena mambwa kubwa kabisa. Na hawakustahili kabisa kuishi na binadamu. Yaani anajua kabisa kwamba nipo na yeye pekee, ila nimepata mimba yake nikiwa mwaka wa kwanza tu chuo, ananitelekeza anasema kwamba mimba sio yake. Nashukuru Mungu kwamba nimejifungua, lakini nilijua mimi ndo nilikuwa ni mwenye shida hapa duniani, kumbe kuna watu walikuwa mna shida. Kuna watu wana shida. Nakumbuka mbali mno. Umenikumbusha maumivu Grace. Kama ni kweli kwa ulionisimulia, basi nakuomba uache tu hapa watoto, nenda kawachukue ndugu zako. Njoo nao hapa, tutaishi pamoja. Kula yangu itakuwa ni kula yenu. Na hawa watoto mimi ndio ambaye nitahakikisha kwamba wananyonya vizuri, ingawa nitakuwa naenda chuo, ila itanilazimu tuwe hivyo. Pole Grace. Nimejaribu mwanangu. Basi ni hivyo. Naomba waweke tu kwa hapo niwanyonyeshe, wewe embu wafuate ndugu zako. Mie nikimaliza hapa nitaenda kupika. Asante dada. Watakubali kunyonya kweli? Kama wakikataa nitafuta njia nyingine. Hakuna shida, wewe nenda tu kawalete ndugu zako. Asante dada, Mungu akulipe. Mungu akulipe sana. Sina budi, ngoja nimwamini tu. Kumbukumbu hizi zilimfanya apige kelele na kuongea kwa sauti kubwa hadi waliokuwa nje walisikia. Nitarudi mwanangu. Baada ya kuongea hivyo, mateso yalimzidia, hali ambayo ilimfanya azimie kabisa. Tukiwa tupo katikati ya sehemu ya 8, msikilizaji, kuna maswali ya kujiuliza. Kani anahitaji dawa kutoka kwa Lydia. Je, dawa zitapelekwa au itakuwaje? Swali la pili, Upendo anagoma kutoa ushirikiano wakati wanateswa, vipi kesi yake itakuwaje? Swali la tatu, Joel anafanya mapenzi na Carolina. Je, hawatakuwa wapenzi kweli? Mwisho upande wa Nyasato, Kani, Dona, Tema, Fani, Tadei na wengine hatujaangalia, lakini bado tuna kisanga chao. Hebu tuendelee na sehemu hapa ya 8 msikilizaji. Kumbuka kwamba hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix uendelee kupata simulizi na nyingine nyingi. Lakini pia msimu wa 3 unapatikana wote mpaka mwisho pale ndani ya SMX app kupitia 0677062012. Pande za WhatsApp pale tucheki, utaipata simulizi mpaka mwisho kabisa msimu wa 3. Tuendelee na sehemu hii hapa ya 8 ya simulizi yetu nzuri. Nitarudi mwanangu. Amesema kwamba atarudi mwanae mwenyewe ndo huyo, hata hayupo duniani, anarudi kwa nani tena? Tutajua tu. Tuendelee msikilizaji. Majira ya jioni katika ofisi ya Joel, alionekanika Joel akiwa anatoka nje ya ofisi na kupanda gari yake kabla hata ya kutoka. Sauti ya Carolina ilitokea mlangoni ilisikika, jambo ambalo lilimfanya Joel kushuka na kumsogelea Carolina ambaye aliweka tabasamu katika uso wake. Tabasamu hili lilipokelewa na Joel kisha alisema, "Oh, nikajua labda kwamba ushaondoka." No, nilikuwa nakusubiri I think wakati naenda toilet na wewe ulikuwa ndo unatoka, Carolina alisema, huku akionyesha kidole ndani kuashiria upande wa chooni ambako alikuwa anazungumzia. Okay. So natoka, natakiwa nimfuatilie yule mtu ambaye jana nilikuwa nimekuambia. Nani? Yule Alex au kuna mwingine? Yes, ni yeye. Ah, sawa. Ila Carolina alikuwa ameweka kituo kisha akamtazama Joel kwa muda na kuweka tabasamu.
Pindi Joel alipoona Carolina ameweka tabasamu katika uso wake, naye aliweka tabasamu. Hivi una uhusiano gani na Lecho? Maana nimeona mko karibu sana. Ilikuwa ni swali la Carolina ambalo lilitoka katika masikio ya Joel. Recho, unazungumzia yule ambaye ulimuona akiwa amekaa na askari siku ile ya msiba? Yes, ni yeye. Ah, yule ni mtu wangu, I mean jirani yangu, tena ametaka kunipa company tu kuhusu kufuatilia wahalifu ambao hata hivyo aliniambia kwamba ana ukaribu na Inspector Stay, na mimi nimeona kwamba ni njia rahisi sana, alisema Joel. Carolina alikaa kimya kidogo huku akiwa anafikiria ukaribu wa Joel na Lecho ambao ulikuwa unampa mashaka. Mwisho aliuliza, okay. Na nikajua labda kwamba kuna chochote kile ambacho kinahusu mapenzi kinaendelea. Nothing like that. Siwezi. Unajua tangu jana unipe penzi tamu sana, all the time nawaza kuhusu wewe. Baby kweli? Yeah, why not? Nakupenda Carolina, unajua kwamba wewe ndo mbadala wa Salome na Jona. Thanks Joel, kwa sababu nimetafuta sana nafasi kwa muda mrefu sana. Nilikuwa nakonda kwa ajili yako, muda mwingine nilikuwa najawa na mawazo tu, hata hivyo nilikuwa na picha zako nyingi tu. So kama unanipenda kwa dhati basi tambua kwamba hata mimi nakupenda, tena nakupenda sana Joel. Carolina alisema huku akiwa anamwangalia Joel ambaye alionekanika kama alikuwa anataka kuondoka hivi. Okay, basi acha nikuache then tutaongea. Kwa hiyo ndo unaelekea huko? Yeah. Kimya kilichukua nafasi yake huku Carolina akionekanika kama mtu ambaye alikuwa anafikiria kitu hivi akasema, ulisema Alex ndo amemuua nani? Alex amehusika katika mauaji ya Salome. Na ile sura yake ile inaonekana kabisa kwamba ni muuaji, sijui hata nikusindikize au hata sijui nafanyaje. Hapana, nitaenda tu mwenyewe, ni hapo tu mlango mmoja tu, sio mbali, alisema Joel huku akichezea funguo yake. Joel hakutaka kufuatana na Carolina kwa sababu alijua kabisa akiondoka katika eneo lile anaenda kwa Lecho, hivyo kufuatana kunaleta mkanganyiko. Mpango wake wa kutaka kumuua Alex aliona ni bora kama angeweza kushirikiana na Lecho kuliko hata Carolina ambaye hakutokea kumpenda kwa sana kama alivyokuwa anampenda Lecho. Carolina mara baada ya kuona Joel hataki waongozane kwa pamoja, aliamua tu kumruhusu aende mwenyewe na akarudi tena ndani. Rachel alikuwa yuko nyumbani kwake, ghafla simu yake iliita kwa kuwa alikuwa yuko chumbani na simu alikuwa ameacha sebuleni, ilibidi aikimbilie. Alifika na kupokea baada ya kuona kwamba alikuwa ni Joel. Okay, umefika sawa. Nilikuwa na ogaoga hapa. Yeah, niko poa. Si ulisema mlango mmoja au? Ah, sawa Joel, nitakukuta hapo basi. Rachel alibabaika kuitikia na kuuliza, kisha simu ikawa imekatwa na akarudi tena ndani ambako alianza kujilemba. Alitoka zake nje. Macho yake yalikutana na gari la Joel ambaye alikuwa amesimama nje ya nyumba yake. Alipiga hatua hadi sehemu ambayo gari lilikuwa limesimama kisha aliingia ndani. Joel akamtazama Rachel kwa zaidi ya sekunde 35 hivi, kisha akameza funda kubwa la mate ambapo liliingia tumboni kuendeleza mmeng'enyo wa chakula. Du. Sio kwa funda la mate sio lilomeza, alisema Rachel kwa kijiweka sawa. You look so amazing. That's the reason why. Joel alisifia kwa Kiingereza huku akiwa anawasha gari ili aanze kuondoka mahala pale. Asante. Unajua ulivyoniambia mchana sijui eti unataka kufuatilia watu ambao wamemuua Salome, nilishtuka. Unajua nikajua kwamba ulikuwa humaanishi labda kwamba you were kidding me. Kwa nini nimewahi kukutania before? Joel akauliza. I don't remember. Yes, sikumbuki hata, alisema Salome huku akiwa anatingisha kichwa chake na kuweka nywele zake sawa. Joel alianza safari ambayo ingeweza kukoma katika maeneo ambayo yaliaminika kwamba Alex alikuwa anaishi. Lengo lilikuwa ni kwenda kumchunguza Alex baada ya muda wakifanya utaratibu wa kumuua. Kwa mwendo usiokuwa wa kawaida walifanikiwa kuweza kufika katika maeneo ya mlango mmoja. Mlango mmoja ni eneo ambalo lilikuwa limechangamka jijini Mwanza kutokana na biashara mbalimbali ambazo zilikuwa zinafanyika, hasa za nguo za mitumba pamoja na viatu. Kwa kuwa kiza kilikuwa kimeingia, wafanyabiashara wengi walikuwa wamefunga biashara zao. Ni wachache sana ambao walikuwa wamebakia wakifanya hesabu za mwishoni mwishoni hivi. Joeli baada tu ya kufika alisimamisha gari pembeni na kumsihi Rachel asiondoke katika ile gari. Hapana, kwa nini usinichukue? Rachel aliuliza. Na wasiwasi hata hivyo huyo mtu ambaye tunamwendea ni hatari sana. Kaa hapa na kukuta. Sawa. Hakuna shida. Rachel alikubali kishingo upande, kisha Joel akaondoka zake katika eneo lile. Joel alitembea hadi kufika katika kwenye kiduka kimoja hivi ambacho kilikuwa na mlango na kuingia ndani.
Alisema mara baada ya kuona kijana akiwa amesimama kwa pembeni hivi. Alimtazama yule kijana kwa jinsi ambavyo alikuwa anaonekana ni kama mzoefu wa eneo lile hivi. Alimuulizia kuhusu Alex. Kijana ambaye alisita kusema ukweli, lakini alipokuwa amepewa kiasi kidogo alisema ni wapi Alex ambaye alikuwa anapatikana. Hatua kwa hatua alifika katika jengo ambalo lilikuwa lina pilika pilika tu nyingi kwa nje. Alitazama jengo lile ambalo ndio alikuwa ameelekezwa kwamba angeweza kumpata Alex. Macho yake yalitoka katika mlango mdogo ambao alimuona kijana wa makamo hivi akiwa anatoka. Na alipata majibu kwamba katika mlango ule ndipo Alex yupo. Alienda na kuingia ndani, alifanikiwa kumkuta Alex akiwa amezungukwa na wasichana wengi wa makamo hivi ambao walikuwa kwa uchi wa mnyama, huku naye akiwa anachezea tu sehemu zao za siri. Alex, sijui unanikumbuka? Alisema Joel huku akiwa anaangalia vyema kile chumba ambacho kwa pembeni kulikuwa kuna friji ambazo zilikuwa zina vichwa vya watu mbalimbali ambao aliwahi kuwachinja kutokana na kumpa kazi halafu hawakumlipa hela. Alex aliwataka wale wasichana waondoke ili afanye mazungumzo na mtu ambaye alikuwa yuko mahala pale. Wasichana bila hata kusubiri waliondoka huku wakiwa wanachukua nguo zao na kuziba sehemu zao za siri. Wote waliingia katika chumba cha pili ambacho kilikuwa kinatazamana na kile chumba cha kwanza. Ndani ya jengo kulikuwa ni kama hoteli ya kifahari. Kila kitu kilichokuwa kinapatikana katika hoteli zenye hadhi zilipatikana huku. Alex akiwa anaongoza zaidi ya genge la vijana 30 ambao kazi yao kubwa ilikuwa ni kuua. Hakukuwa na kazi nyingine ambayo alikuwa anaifanya. Vijana hawa wakiongozwa na Alex walifanikiwa kufanya mauaji ndani ya jiji la Mwanza kila siku iendayo kwa Mungu. Na kukumbuka kama sijakosea ni miaka miwili hivi na miezi miwili nyuma hivi. Uliwahi kunipa kazi, si ndio? Alex aliuliza huku akiwa anabetoa midomo yake, kisha alichukua sigara ambayo ilikuwa pembeni yake, aliwasha na kusema, yes. Unakumbuka. Okay, hope kuna deal eh? Yeah. Deal ipo. Kuna hii hapa picha ambayo ipo kwenye bahasha. Naomba unitafutie huyu mtu. Then tutaongea vizuri baada ya kumfanyia mauaji. Joel alisema kwa anamkabidhi Alex bahasha ambayo ilikuwa iko na picha. Umeandika address pamoja na simu namba yake? Alex aliuliza huku akiwa anapokea ile bahasha na kuweka pembeni. Yes. Nimefanya hivyo, alijibu Joel. Joel angelijua kwamba ile bahasha angeifungua pale pale na kutazama ni nani ambaye alikuwa anataka kumuua, huenda angeshtuka na kumpoteza Joel katika uso wa dunia, lakini kitendo cha kuweka bahasha pembeni hakufahamu ni nani ambaye alikuwa anatakiwa kuuawa, ingawa alipokea oda. Okay, ngoja niondoke, Joel alisema. Fine, by tomorrow au siku baada ya kesho nitakupa feedback. Namba yako bado nipo nayo. Alizungumza Alex huku akiwa anamtazama Joel ambaye alianza kuondoka. Ulikuwa ni mchezo wa kifo kwa Joel, yani kutangaza vita kwa mtu ambaye anasifika kwa kuua ilikuwa ni jambo la hatari sana kwake. Ilimlazimu kufanya hivyo ili kuweza kunusuru maisha yake ambayo kila kukicha ilikuwa haishi vituko. Akarudi na kukaa kwenye gari, lakini sikio lake lilikuwa linaanza kudondosha damu. Ilibidi ajifute, kisha alimtazama Rachel ambaye alikuwa amewekeza akili yake katika simu. Nini kimeendelea? Aliuliza Rachel. Nitamrudia siku ya kesho, tayari nimeshampa onyo. Utarudi wewe mwenyewe au na askari? Whatever, ila nitaangalia. Alizungumza Joel kisha aliuwasha gari yake huku akiwa anapanga kituo kinachofuata iwe ni The Kaski, ambako huko wangeweza kulewa na baadaye wangerudi nyumbani kwao. Ulipofika usiku wa saa 2, gari ya Calvin ilisimama nje kidogo ya mji wa Igoma. Baada ya kusimama, alitoa simu yake na kumpigia Lavin ambaye alimwambia kwamba wakutane katika eneo lile. Simu iliita kwa muda bila hata ya mafanikio, kisha aliamua kumpigia tena kwa mara ya pili. Safari simu ilipokelewa. Nimefika, wapi upo? Aliuliza Calvin. Niko nyuma yako hapa. Ilibidi Calvin kugeuka. Ni kweli kabisa alikutana na gari nyuma yake. Ujio wa Calvin katika eneo hili ni kutaka kuzungumza na ndugu yake kuhusu maneno ambayo alikuwa ameambiwa na Gladi mchana wa siku ile, ambapo Gladi alimtaka Calvin ampe tahadhari juu ya kitendo ambacho alikuwa amekifanya cha kuweza kumpiga Kani kisha kukimbia na Nyasato. Inakuwaje mzee? Alisema Calvin ambaye alikuwa amesogea hadi sehemu ambayo Ravin alikuwa amesimamisha gari. Fresh tu. Nimeona message call zako hapa mchana, ila nilikuwa niko ovyo kinoma, but message ndo ambayo ilinishtua. Kuna nini kwani? Maana sio kawaida yako sio kusema eti kwamba kuna serious meeting. Ravin aliuliza ukigeuka. Utawala wa kimya ulipewa nafasi ya kufukuzwa na Kevin ambaye alishusha pumzi na kusema, kwanza yuko wapi yule malaya? Lilikuwa ni swali ambalo lilimkera sana Lavin ambaye alikuja juu. Bro, mwenyewe sikia ambavyo nakuheshimu basi. Hebu jaribu kujua basi thamani ya heshima yangu kwako. Okay, isiwe kesi.
Ngoja niingie kwenye mada moja kwa moja. Wewe umempiga jamaa alafu kaondoka na demu. Sihitaji kuingiliwa na mtu mwingine pindi nitakapokuwa nimependa. Unafahamu vizuri jamaa? Sikuhitaji kujua maisha yake wala hata umri wake, kwani anaitwa nani yule? Calvin aliuliza kwa kebehi huku akiwa anatoa simu yake na kuitazama kidogo akarudisha mfukoni. Anaitwa Kani. Kani Mbosso au? Hapana. Sharukani au? No, sio Sharukani. Kumbe Suleiman Khan. Sasa watu wa India na Mwanza kwa Wasukuma wapi na wapi? Lavin alisema anaitwa Khan kwa mujibu wa Gladi. Anasema hana jina jingine katika maisha yake. Calvin alisema. Majibu ya Calvin yalimfanya Lavin angue kicheko. Alicheka hadi alihisi kabisa anataka kuumwa tumbo. Kisha alijiweka sawa na kuuliza, so nini ambacho Gladi amekwambia? Ameniambia kwamba kama inawezekana mrudishe dem sehemu ambayo ulimtoa, na kama ukibisha basi andaa jeneza lako pembeni, maana mwamba akipona tu, yani akipona basi maiti yako itapatikana mochwari. Calvin aliweka msisitizo katika kauli yake. Du, hiyo kali. By the way, hope you know me well, eh? Very well. Unanifahamu since day one. Sijawahi kabisa ogopa mtu. Sikia. Mwambie demu wako kwamba amwambie mshikaji ambaye anaitwa Khan, sijui Hani, sijui Uwani, ya kwamba naitwa Lavin. Love sijawahi kuogopa. Na akiendelea nitamuua. Lavin alizungumza kisha alipanda gari yake huyo akaondoka, hakutaka tena mazungumzo na Kevin ambaye alimsihi sana kumwacha Nyasato ili Kani ampe msamaha, lakini nasaha hii kwake ilionekana ni upuuzi. Kelvin alibaki akiwa amesimama kwa muda huku akiwa anafikiria. Mwisho aliamua tu kumpigia simu Glad, lakini kwa bahati mbaya alikuwa hapatikani. Hakuna ambacho aliona cha kufanya mbele yake zaidi ya kuondoka katika eneo lile ili kurudi nyumbani kwake kufanya mambo mengine. Lakini ndani ya kichwa chake alikuwa anafikiria majibu ambayo alikuwa amepewa na Lavin, ingawa hakuwa ndugu yake wa kuzaliwa, lakini alimpenda na muda mwingine hakuacha kumpa nasaha. Safari ya Lavin ilikoma hadi nyumbani kwake ambako alikuwa anaishi. Nyumba yake ilikuwa ni kubwa kiasi, yenye geti kwa nje. Pindi alipofika alipiga hodi na Nyasato alitoka ndani kisha akaenda kufungua geti. Gari liliingia ndani huku Nyasato akiwa anafunga geti, akarudi tena ndani kuweza kumsubiri Lavin ambaye muda mfupi mbele naye aliingia ndani. Ulienda wapi? Aliuliza Nyasato ambaye alienda katika runinga na kuwasha. Calvin alikuwa ameniita, nikajua kwamba kaniitia kitu cha maana, eti kumbe ni ufala tu. Alijibu Lavin kwa ghadhabu kidogo. Nini tena hicho? Anasema sijui eti mara natafutwa, mara nikurudishe, yaani ungese mwingine kibao tu. Itakuwa ni Glad ndo ambaye anamwambia hivyo, lakini hata hivyo Nyasato aliweka kituo kidogo kisha akaendelea. Yule mtu anaonekana kwamba ni muuaji haswa. Maana nilivyokuwa nimekaa naye ile jana, aliniambia kabisa kwamba kazi yake ni kuua watu. Kama anaua ni yeye, kwangu sijawahi kabisa kutishwa na sitakuja kutishika. Listen, tunahitaji kufanya kitu hapa. Kitu gani? Kumuua, vinginevyo tutaishi maisha gani ya kuwa na uoga uoga tu? Au bado nampenda? Aliuliza Lavin. Nyasato alikaa kimya kidogo kwa na tafakari. Alielekea hadi katika friji na kutoa pombe kisha alipiga funda moja la maana na kusema, Gladi alinifundisha maisha ya kutokana mwanaume mmoja. Anasema kwamba wanaume kwetu ni mafiga tu, alafu sisi ni sufuria. Kwa hiyo lazima tu tutafute zaidi ya watatu ili tuweze kuishi vizuri. Alifundisha maisha hayo, so niwe tu mkweli, sijai kumpenda mwanaume. Hata mimi ndio maana nilikuta na Kani siku ile, unajua. Una maana gani? Hata sijakupenda. Kwa nini upo kwangu kama ni hivyo? Kwa sababu nilitoka kwa Kani. Nyasato alimjibu Lavin kana kwamba vile alikuwa anamjibu Glad hivi. Kauli za Nyasato zilimfanya Lavin afikirie kidogo, lakini hii haikumfanya badilishe kauli zile ambazo zilikuwa zimemuumiza katika moyo wake, ingawa hakuwa na njia ya kuweza kukwepa ukweli. Alimtazama Nyasato kisha akamsogelea na kumnyang'anya chupa ya pombe. Alipiga funda moja kisha akasema, Nyasato, nakuomba unisikilize. Niko kwako na nakupenda tangu siku ya kwanza ambayo nilikuwa nimekuona. Moyo wangu, akili yangu, hata mwili wangu pia unazungumza kuhusu jina lako Nyasato. Nafahamu kwamba huwezi kuwa na mwanaume mmoja, but please fanya hivyo kwa ajili yangu. Hebu tazama ukubwa wa hapa nyumba, niko mwenyewe, sina mtu wa kuweza kunifariji zaidi yako wewe. Nyasato alimsikiliza Lavin kisha aliruhusu mdomo wake kuzungumza. Sitakaa niseme kwamba eti nakupenda, but kama unataka kuniteka na kunitawala Ama niwe ni mtu wako unahitaji kuniweka mbali kabisa na Kani? Maana tayari alishaniambia kwamba ananipenda kama wewe unavyoniambia. Kwa hiyo atakayekuwa wa kwanza kumua mwenzake basi ngoma ataimiliki na kuitawala kabisa. Nadhani utafurahia. Yes, utaenjoy na sitakupunguzia utamu, alisema Nyasato. Okay fine. Nimekuelewa, nitafanya. Lavina alimthibitishia Nyasato kwamba atamua Kani ili wapate kuishi maisha ya amani. Haya bwana, ngoja tuone nani atamfunga mpaka kengele. Tukienda pande za maeneo ya The Kaski Hoteli and Bar maarufu jijini Mwanza, mziki wa wastani ulikuwa unapigwa huku ukiwasindikiza kina Joel na Rachel ambao walikuwa wamekaa meza moja wakipata moja moto nyingine baridi bila hata wasiwasi wowote. Rachel, unajua nakupenda, akili yangu imeganda sana juu yako. Ilikuwa ni sauti ya Joel ambayo ilikuwa imetamka maneno kwa herufi kubwa kutokana na pombe ambayo ilikuwa inaendelea kulanda katika kichwa chake. Rachel alikuwa anamsikiliza huku simu yake iliyoko kwenye matiti ilikuwa inaendelea kurekodi kila neno ambalo Joel alikuwa anatoa kwa wakati ule. Najua unanipenda na hujaanza leo kunipenda. Kama ni hivyo wai basi tusiwe pamoja kwa nini lakini? Joel aliuliza. Nadhani muda sio sahihi, but when the time is right, ukifika basi tutaishi tu pamoja, hata ndoa pia tutafunga, alisema Rachel ambaye alimtazama Joel aliyepiga funda jingine la pombe. Kama ilivyo kwa walevi wengine, pindi wanapokunywa ni kawaida kwa pombe inapoanza kuchanganya mwili na kuanza kulewa kwa wastani, basi husema kila siri za maisha kwa kuamini kwamba mtu ambaye anaambiwa siri zile angeweza kuzitunza. Hata utakuta mtu anasimulia jinsi gani anampenda mwanaume au mwanamke fulani. Wengine hudiliki hata kulia na kutaka wapenzi wao wawe maeneo yale ili waambiwe ukweli wa jinsi gani wanawapenda. Na kama kiwango cha pombe kikipitishwa, basi madhara kama kutapika, kukojoa ovyo ovyo na kurusha matusi kwa watu wasiostahiki basi yangeweza kufuatia. Ndivyo ilivyo kwa Joel ambaye alianza kulewa kwa wastani na kujikuta anafunguka kila kitu ambacho kinamhusu katika maisha yake bila kujua kama maongezi yake yalikuwa yanarekodiwa na Rachel. Yule jamaa nitamua kama sio kesho au kesho kutwa hivi, alisema Joel. Jamaa gani kule ambako tumetoka au? Rachel naye akauliza. Ndio. Kwani ni kweli kabisa kamua mke wako au? We, mke wangu nilimkatakata mapanga mimi mwenyewe. Chinja chinja bila hata huruma huko. Joeli akaanza kumwaga mchele kwenye kuku mmoja ambaye nyuma yake alikuwa na mfuko ambao angeweza kuokota mchele ule na kwenda kuwapa wenzake. Baraa sana. Rachel sasa alijiweka sawa huku akiwa anamtazama Joeli. Kauli yake ambayo alikuwa ameitoa hakutaka kabisa kuishangaa sana, ingawa ilikuwa ni mpya kabisa. Kwake aliamini kama angeweza kuleta pupa basi asingelifahamu ukweli wa mambo mengine. Akasema, basi nikajua kwamba yeye bwana alifanya mauaji, maana nimesikia watu wengi wanamtaja sana Alex. Sio yeye bwana, kama ingelikuwa ni yeye nadhani kwamba mimi ningemwacha. Mke wangu ni mimi ndiye ambaye nimemuua, maana alikuwa ameniingiza katika mauaji ya Lulu ambayo ananiadhibu hadi leo hii. Ah, kumbe Lulu alimuua Salome jamani. Mbona anakuwa na roho mbaya kiasi hiki? Alisema Rachel huku akiwa anachukua glasi ya pombe na kunywa ili kuendana kiakili na Joel. Hapana, hata Lulu pia mimi ndo ambaye nilimuua, ila kutokana na ushawishi ambao niliupata kutoka kwake. Ushawishi gani tena huo baby? Rachel alimuuliza huku akiwa anatumia jina la baby ili kumfanya Joel ashawishike kabisa. Hakika hakuna siri ndani ya pombe, msikilizaji, kwa makini sana. Joel alianza kufunguka mambo ambayo kama angelikuwa na utimamu wa akili asingeweza kabisa kuzungumza. Kumwamini kwake Rachel kulimfanya kuingia katika mtego ambao ulitengenezwa na Inspector Stay. Kwa hiyo nani ambaye aliwaua wazazi wa Salome? Aliuliza Rachel. Ni mimi ndio ambaye nimewaua kwa sababu ilinilazimu nifanye hivyo. Sawa. Kwa hiyo hadi leo mizimu inakutokea? Ndio, wananitokea na wananiambia kwamba nihakikishe kwamba naua watu wote ambao wameshiriki katika mauaji ya Lulu. Baada ya hapo nitakuwa niko huru. Jamani love, mbona teseka? Pole sana ise. Unajua kwamba sikujua kama Salome alikuwa anakuingiza katika mambo mabaya kiasi hichi. Basi usijali, nitahakikisha kwamba naungana na wewe. Tutoka pamoja. Rachel alisema huku akiwa anaanza kunyanyuka ili aende chooni. Nyanyuka yake hii ilikuwa na lengo la kwenda chooni ili ampigie Inspector Stay na kama ikiwezekana basi angemtumia video kabisa. Aliondoka mahala pale na kumwacha Joel ambaye alizidi kunywa pombe.
Dakika kama 3 zikapita bila Lecho kurudi. Hatimaye wivu ukamkolea Joel ambaye alihisi kwamba Lecho alikuwa ameenda kuongea na mwanaume mwingine. Ikabidi amfuate kule chooni. Pindi alipofika katika mlango wa choo alisikia sauti ya Lecho. Ninao na hapa nitamuuliza maswali mengine. Usijali, yani kama nikikutumia mbona utamkamata tu ni kesho tu. Ngoja basi nikifika humu nitakutumia. Ndio kazungumza kila kitu, anasema Salome kamuua Lulu na hata bibi yake pia naye, alafu anasema kwamba na wazazi Salome pia kawaua. Sawa, ngoja nikaongee naye. Maneno haya yalimfanya Joel ajawe na hasira maradufu. Haraka sana akarudi katika meza yake, lakini ndani ya kichwa chake alikuwa anawaza namna gani Lecho atakufa muda mchache mbele. Kweli hawa wanawake mashetani sana. Kumbe ananiuza tu kasha kuwa dalili, si ndio? Asa Samson mimi sio wa kuchezewa hata kidogo. Alizungumza kisha aliweka tabasamu mara baada ya kumwona Recho. Recho alifika kisha alikaa katika kiti na kuchukua pombe akaanza kunywa. Si tunaenda wote home? Aliuliza Joel huku kichwani mwake akiwa na mipango miwili ambayo ilikuwa imetegemea jibu la Recho. Ambapo endapo kama Recho angesema kwamba hapana, basi angemuua njiani. Kama angesema ndio, basi angemuua wakati ambao amelala. Yes, kwani kwa nini kuache tu mwenyewe love? Recho alizungumza. Joel akaweka tabasamu na kufurahia mauaji ambayo yangetokea mbele yake. Bana. Basi mpaka hapo msikilizaji, katika sehemu ya 8 sina la ziada, ila na maswali tu ya kuweza kujiuliza mimi pamoja na wewe. Maswali yenyewe ni haya hapa. Au sio bana? Endapo Alex akikutana na picha yake, nini kitakachofuatia? Hatutaka kumua Joel kweli? Okay. Baada ya Nyasato kusema kwamba ili amilikiwe jumla jumla, Lavini anaendelea kuingiwa na tamaa ya kutaka kumua Khan ili aweze kumiliki Nyasato. Je, atafanikiwa? Recho amefumaniwa na kifo chake tayari kimeshapangwa kwamba kitafanyika kitandani. Je, atachomoka? Mwisho upande wa upendo, Kani, Dora, Tema, Fani, Tadei na wengine hatujaangalia katika sehemu hii, lakini bado wana kisanga mbeleni. Kisanga chao kipo sehemu ya 9 msikilizaji, ya msimu huu hapa wa pili wa simulizi tamu Nitarudi Mwanangu. Mwisho wa msimu wa pili ni mwanzo wa msimu wa 3. Ndani ya SMX hapo napata mpaka mwisho kabisa wa simulizi. Director niko nyuma ya mic, endelea kuwa nami, nitakujuza zaidi. Tukutane katika sehemu ijayo.